Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ilikuwa tarehe 9 ya mwezi wa tatu, siku ambayo King wa muziki wa Bongo Flava alipotambulisha media yake Crown Radio pamoja na Crown TV, siku ambayo ilihudhuriwa na watu wengi mashuhuri wakiwemo viongozi na wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Ilikuwa ni siku kubwa kwa sababu familia pia ilikuwepo, lakini pia ilikuwa ni furaha kwa mashabiki wa Alikiba kuona msanii wao anaenda kumiliki media. As you know, media ni moja ya kitu kikubwa sana na ni wasanii wachache sana kwa Tanzania ambao wanamiliki media ikiwemo Diamond na Alikiba kwa sasa hivi. Sasa ni muda umepita, ni mwezi umepita tangu redio ifunguliwe, lakini kwa bahati mbaya au nzuri redio hiyo haikuwa hewani mpaka leo ambapo msanii huyo amekuja na kuandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kuwa kuna taarifa nzuri au habari nzuri ambayo Alikiba anaenda kuitangaza itakapofika saa 6. Sasa kabla sijaenda kuambia kile ambacho Alikiba amekiandika, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kwa kila spin ya shilingi 500 ukicheza mchezo wa kasino unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Muda ni huu hapa, nenda kwenye tovuti yao ukiandika tu www.pmbet.co.tz. Ukifika pale unajisajili. Kama umeshajisajili umetisha sana, ila kama bado sio kesi, jisajili hapo, alafu utaenda utacheza mchezo wote ule wa kasino. PMBet ndio betting ambayo ina michezo mingi ya kasino ukilinganisha na betting nyingine. So ukifika hapo unajichagulia, alafu unacheza mchezo wote wa kasino kwa kila spin ya 500 utakuwa ukishinda zile pesa, na ukishinda pesa PMBet hawakuachi, wanakuweka kwenye kinyang'anyiro ambacho kitakuwezesha wewe ambao unanisikiza sasa hivi kuweza kujishindia magari. Sasa nikirudi kwa King Kiba, as I told you, ni mwezi umepita tangu tangaze kufungua redio yake, na mashabiki wali msema sana, maneno yalikuwa mengi sana kwenye mitandao. Alikiba anatangaza vipi kufungua media alafu anakaa muda mrefu hivi bila media yake kusikika, bila redio yake kusikika, kwa sababu wengi walikuwa wakitegemea kuwa baada ya msanii huyo kufungua redio basi wataanza kuisikia, kama sio siku ule ule basi hata zisingepita siku mbili tatu, lakini mpaka muda huu unavyozungumza naye ni muda umepita sana, kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa tatu na sasa hivi tuko mwezi wa nne. Kwa hiyo ni almost mwezi mzima umepita tangu redio yake kufunguliwa, lakini kutokuwa hewani. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba ameposti picha hiyo hapo ambayo unaitazama hapo na kuandika ujumbe huu hapa. Alisema amekuja kwenye Instagram na kuandika, ndugu wa Tanzania wenzangu na wana Afrika Mashariki na Kati, saa 6 usiku wa leo kutokea Muheza Tanga, nitazima usikivu, macho na akili zenu. Kwa haraka haraka, hii ina maana kuwa msanii huyo anaenda kuifungua au anaenda rasmi kufungua matangazo ya redio yake Crown FM. Na hivi ndivyo ambavyo wengi wamehisi, kwa sababu ameposti hiyo picha akiwa ameshikilia Crown, na as you know Crown ni jina la media yake, lakini pia redio yake na TV yake inaitwa hivyo Crown. So hopefully media yake inaenda kusikika usiku wa leo. So mashabiki zake wana Afrika Mashariki na Kati, nadhani King Kiba anaenda kuweka mambo sawa. Na as you know, ushindani pia umekuwa mkubwa sana kwenye sekta ya media na hususan kwa hawa wasanii wetu wawili Alikiba pamoja na Diamond. Kwa hiyo watu wanategemea kuwa Alikiba ataenda kuwa mshindani mkubwa tena kwenye masuala ya media. Swali linakuja, je, ataweza kucompete na Diamond kama atataka hiyo competition? Wewe unadhani ataweza? Dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Hii ni PMTV, mimi naitwa Nicktozy. Until next time, bye bye.